Naam bwana, nadhani ni issue ambayo inaeleweka kabisa kwamba Gigi na Wema Sepetu bwana wako na ukaribu, ni marafiki, hawajawahi kutibuana. Kama washawahi kutibuana ni zamani sana, lakini kwa sasa hivi hawana tofauti yeyote. Sasa baada ya Wema Sepetu bwana kujifungua ni kwamba tumeona mastaa wengi sana mpaka Shilole actually naye pia ameonekana kwenda kumtembelea. Kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana walijitokeza kwenda kumsapoti Wema Sepetu baada ya kujifungua. Sasa hii ni issue ambayo inaeleweka kabisa kwamba ni jambo la kitaifa, tunaweza kusema hivyo, kwani watu wengi sana walikuwa wanamhurumia Wema Sepetu kipindi ambacho ana struggle kwa ajili ya kupata mtoto. Sasa finally amepata nafasi ya kuwa mama. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana, kwa hiyo wamekuwa wakionyesha support ya hali ya juu dhidi yake. Lakini katika watu wa karibu kabisa wa Wema ukachana Lulu Diva bwana, ni kwamba Gigi Money hajaonekana, na inafahamika kabisa kwamba bwana Gigi Money ni moja kati ya watu wa mashughuli kama haya, yani swala la shughuli lazima Gigi Money awepo, lazima aonyeshe support. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu kidogo Gigi hatujamuona akiwa front. Sasa maswali yakawa yameibuka huko mitandaoni kwamba bwana, nini ambacho kimehappen mpaka Gigi Money hajaenda kwenda kuonyesha support kwa Wema Sepetu? Watu wakawa wanajiuliza kwamba nini kimetokea, lakini at the end of the day bwana, jambo ambalo tumelipata hivi karibuni ni kwamba kama unakumbuka tuliposti video hapa kuhusiana na live ya Gigi Money. Kama ulikuwa umeikosa, sasa nataka usikilize hapa jinsi ambavyo Gigi mwenyewe alivyojitetea kuhusiana na swala la yeye kuto kuonekana katika heka heka za kwenda kumsapoti Wema Sepetu au kumpongeza baada ya kujifungua mtoto wa kiume.
Kumwona mtoto kwa sisi Waislamu bila naenda kwa Wema, nitaenda nasubiria watu wapungue pungue, mtoto achangamke. Siku na shughuli 40 jamani, tutaenda. Tunaendaje kumwona mtoto kwa sisi Waislamu bila zawadi? Okay? Nilikuwa lesi. Unajua mtoto kazaliwa mwezi wa Makwini, mwezi wetu, mwezi wa watu tulioshindikana. Yaani mimi na mtoto Wema tumepishana siku ngapi? Tatu.
Siku tatu tu.
Eh.
Tatu.
Sasa yani birthday mate wangu jamani, Wema ukajua kuzaa kichaa kama mimi.
Mwezi wa watu kiboko kabisa.
Yaani ni hivyo, yaani sisi tulizaliwa mwezi wa sita tunajijua wenye bahati hivyo. Kuna jana sijaelewa
So kwa kifupi ni kwamba Gigi ameahidi kwamba swala la yeye kwenda kumuona mtoto wa Wema ni mpaka kwenye siku ya 40. Bwana ameona kwamba kwa sasa hivi bwana ameshindwa kwenda, hajaweka wazi kwamba ni nini exactly kimesababisha asiende, lakini amegusia kwamba Waislamu wakiwa wanaenda kuona mtoto lazima uende na zawadi. Sasa haijajulikana kwamba kwa sasa hivi Gigi zawadi ya kupeleka hana au la, lakini amedai kwamba mnamo siku ya 40 ndipo atakwenda kumuona mtoto wa Wema Sepetu. Naam mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumuhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Kimewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo WEMA amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito WEMA, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na WEMA kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa WEMA pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata WEMA, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la WEMA na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa WEMA tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa WEMA, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi WEMA ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha WEMA akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha WEMA akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa WEMA wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya WEMA kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo WEMA mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.